Uko poa?
Niko poa sijui.
Na fresh. Doni, shemeji yako.
Oh, shemu.
Oh.
Bi macho.
Na maji namjua. Namfahamu. Vipi shemu?
Poa.
Kupoa.
Niko poa sijui.
Da, mimi niko fresh.
Sawa sawa.
Mbona siku hizi huonekani?
Ah, si unajua mihangaiko yetu hapa na pale shemu wangu tena.
Haya.
Oa. Ngoja basi niweke kwa pembeni kidogo hapo, si unajua.
Poa, sio mbaya.
Kwa shemu wewe.
Oh.
Ninakusubirieni basi hapo, si unajua.
Haya poa.
Ah, bali.
Niambie.
Safi.
Mambo mengine.
Poa.
Sawa. Maana mimi nimekuja mara moja tu. Tunaenda katika mihangaiko yetu, si unajua? Kwa hivyo, kwa mafasta tu nimekuona, mimi naelekea hivi juu.
Nah, ila nimekumisi.
Nipite mimi. Anyway, miss. Utamu wangu.
Haya poa. Sio uchelewe kurudi.
Hatachelewa.
Basi sawa, mimi naenda nyumbani. Sio nimetoka tu nyumbani ile faster.
Basi poa, baadaye.
Haya poa.
Ah.
Haya.
Ndugu yangu. Ona chombo kile?
Ah, nimekiona mwanangu bonge kitu.
Basi nikwambie ndugu yangu, yule ni mtoto mstaarabu, ametulia. Kama unavyomuona. Si umeona jinsi alivyo? Yaani ndio vile vile. Na swala ya hapa hana kabisa. Yaani hana, unajua nikimnunulia nguo mbili, nikimpa na buku, hapigi kelele, katulia kimya. Yaani mtoto katulia ndugu yangu, katulia. Kama unavyomuona vile.
Kweli mwanangu, mimi maji unamjua vizuri, unajua yule demu. Ha? Yule anaga tamaa. Si unajua? Alafu yule demu habari za mashoga mashoga wale sijui ambea ambea, sijui mambo ya unafiki unafiki, si mambo gani? Hana mambo ya ajabu ajabu yule demu. Yule demu katulia sana yule.
Kweli?
Ba mwanangu, pa umepata bonge la demu yani mwanangu.
Na hata yule masuala yetu ya faragha.
Ah we.
Ah, ananilizisha vizuri wewe ndugu yangu. Ah, ile mtoto mimi namkubali. Ila nini? Tuachane naye. Twenzetu.
Mwanangu.
Sasa mimi sijakula bwana. Tuondoke.
Ah, ngoja kwanza.
Mimi sijakula mwanangu, sielewi. Twenzetu.
Baridi.
Twenzetu.
Oh.
Shimo huyo.
Niambie.
Oh, inakuwaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa niambie.
Ah, kwa mimi rafiki yangu jua kali.
Jua linawaka kote.
Ah, mimi naona mwenyewe umetoka kisimani nini?
Ndio sina maji hamna sasa hivi, maji ya shida.
Maji tabu wapi bwana? Watoto wazuri kama nyinyi nasikia bomba lile mnaachiwa tu mnachota pale.
Uzuri labda maji ya tabu hawezi kutoka kwa chini.
Sema shimo wangu jue mzuri wewe. Yaani jamaa hapo kalamba kabisa kifaa. Iko tena chombo. Yaani mali ya fundi. Hamna.
Haya, asante. Au uzuri wangu ni?
Hamna shemu, tunaona mwenyewe. Kitu kisura kitabasamu kwa mbali. Mungu kakujalia naye. Mashallah. Yaani sisi wanyonge, acha tule na unyonge wetu tu hivi hivi yani. Lakini jamaa yule, hakika kafaulu. Kwa hilo tu shemeji, jamaa kafaulu.
Haya, asante.
Si nikwambie.
Kuna shida tena?
So tukijua shemeji yangu.
Umetoka bomba ndio inaumiza shemu. Ila niambie. Kwanza vipi umerudi na mwenzio au upo peke yako?
Hilo jamaa nimeliacha limepita huko, mimi nimepita njia yangu nimeliacha huko, si nipitia wapi nitajua lenyewe. Ni hata sema.
Jamaa tena.
Ah, sasa unajua tena muuni wako alivyokuwa yule. Labda tupite njia hii tuondoke wote, oh, napita huku si na nini, sio alikuwa na sehemu gani, si mwenyewe kapitia huku, sio na mambo yake gani, hata sijui. Nimemwacha.
Basi sasa mimi ndo unajua ndo tena niumiza. Narudi nyumbani tena. Toka asubuhi sijatoka.
Kwa hiyo sasa ninafanyaje sasa shemeji yangu?
Kufanya nini tena shida?
Sasa kwa mjua na kitu kinanisumbua kishenzi.
Ah, basi ukija nyumbani tutaongea.
Sio ngoja kwanza shemeji, sio nyumbani. Na nyumbani shemeji. Kuna mambo mengine ya usiku kuongelea pale, unajua.
Asa mimi na ndo kichwani inaniumiza. Yaani kikapu cha kusema hutaki kusema ushemeji yangu unajing'ata-ng'ata huku huku na huku. Niambie, nataka niwe nyumbani tena.
Basi kama vipi tufanye siku nyingine bwana. Tuonana mimi nitakwambia, au unasema? Ah, shemeji.
Haya.
Shemeji. Mtoto huyu. Wallahi mwaka huu piga ua nitampata. Wewe mwache tu alingelinga hivyo hivyo. Twi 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 twi.
Maji. Mbona uko hivyo mpenzi wangu vipi?
Sijisikii vizuri.
Vipi, unaumwa?
Siumwi wala nini.
Kumbe una tatizo gani?
Fasu. Doni umemwambia nini?
Sijamtuma kitu.
Hujamwambia kitu chochote?
Kuna nini kwani? Sijamtuma chochote.
Fasu. Kama mnanichezea mchezo na Doni, nikija kujua tutagombana.
Niambie Doni amekuja kukwambia nini? Mmeonana wapi?
Na kutoka kisimani.
Kwa hiyo amekwambia nini?
Ananiambia tu ujinga ujinga tu makuzi makuzi yake basi.
Maju. Kama kuna mchezo mnacheza kati ya wewe na Doni mnanificha, nikija kutambua nitaona mimi mbaya.
Yaani mimi nakwambia wewe na wewe ndo yaani unanirushia mimi kibomu.
Ipo kitu na imani mnafanya kati ya wewe na Doni, pengine mnanizunguka. Kwa sababu wewe uwezekani wewe maneno alokuambia Doni ushinde kuniambia mimi. Wakati mimi Doni rafiki yangu na najua Doni mimi pete na kidole.
Amna makuzi tu. Vipi lakini?
Safi tu.
Mimi sikai naondoka.
Kwa nini?
Sisi sijisikii vizuri.
Sawa, kunywa basi hiyo juisi weke mwili safi.
Nitaenda kunywa nyumbani.
Sawa, lakini usiwe hivyo mpenzi wangu. Sijakuzoea kuwa hivyo.
Mimi sijisikii vizuri.
Ah, poa basi.
Acha mimi nirudi. Baadaye tutaonana sijui.
Doni amemwambia nini? Pengine kamtania tu na yeye kachukulia kweli ndo kanuna. Najua. Tena kumwambia Doni aache tabia yake ya kumtania tania shemeji yake.
Wow, simu langu hilo.
Niambie.
Fresh inakuwaje?
Safi.
Afadhali nimekuona.
Kuna nini tena?
Kwanza naomba nitangulize samahani kama nitakuwa nimekukosea kwenye hiki kitu ambacho nachotaka kukwambia.
Bila samani shemeji yangu.
Maana sio siri yani. Muda mrefu shemu wangu umetokea kuteka sana moyo wangu na kiukweli. Nimetokea kukupenda, yani nakupenda. Na sio kukupenda kama shemeji, bali nahitaji uwe mpenzi wangu.
Shemeji, umekunywa mzima, una akili zako timamu au umekutana na
Hamna. Mimi niko sawa kabisa.
Hivi nikuulize swali kwanza. Wewe unanichukuliaje?
Mimi nakuhitaji kweli yani.
Umetumwa eh?
Hapana. Hakuna mtu alionituma. Ni hisia zangu tu. Naomba unielewe.
Wewe umetumwa. Yule si rafiki yako yule?
Shemeji, kweli mimi ni rafiki yangu. Lakini bwana kama vipi mimi naomba niweke hata beki tatu yani nitulie tu pembeni hivi nasikilizia yani.
Kwani wewe unanichukuliaje mpaka nikuwekee beki tatu, sijui beki 4, 6, 10, 30? Wewe unanionaje?
Shemwe. Mbona nataka tena mambo hayo mengi?
Yule si rafiki yako yule?
Habari za yule ziache kwanza, tuongee habari zangu mimi na wewe.
Haya, habari zangu mimi na wewe, mimi unanichukuliaje kwa mfano?
Wewe nakuona mwanamke kama wanawake wengine tu.
Katika tembea yako yote hapa kijijini, mkosa wanawake.
Eh?
Wewe na kuheshimu, na naomba tuheshimiane. Sawa shemeji, sija kukuvunjia heshima hata siku hii moja. Naomba tuheshimiane. Sawa? Wanawake wamejaa hapa kijijini kibao. Hujawaona?
Shemwe. Hebu acha habari za wanawake walioja kijijini.
We, mimi sio design hiyo, umesikia wewe?
Nielewe basi. Eh? Mbona nifanyia hivyo?
Sio na wewe. Na ukiendelea hivi ndio maana juzi mbona unanichekea chekea, kumbe ulikuwa kwako. Wewe.
Shemwe.
Yaani ukiniona njiani fanya kama umemwona mamako mdogo vile. Wewe. Nakupeleka wapi mimi?
Hebu subiri kwanza.
Wewe.
Subiri kwanza, ngoja, ngoja.
Nini?
Hivi. Yaani wewe kumbe unaongea, unatamba, yaani unajilingia jamaa yako yule. Eh. Kwa uzuri wako unavyojiona wewe kweli ukana yule jamaa yule. Eh?
Ndio ananipendezesha.
Ndio anayekupendezesha. Sasa jua kabisa sio kama uko peke yako. Mpo wengi. Jamaa yako malaya tu yule. Ana bwana, ana jamaa yake ipo hapo na dei wanakutana anafanya yao, akija kwako yeye anakupenda. Wewe unalijua hilo?
Hayo maneno ya mkosaji. Sasa ushalikosa la kwako na utafuta jingine sasa.
Ngoja kwanza shimu wangu, nisikilize. Ni kweli maneno ya mkosaji, lakini twende kwenye uhalisia. Jamaa yako anachofanya sio kitu kizuri. Mimi nakwambia jamaa yako anafeli.
Kwa hiyo unataka nifanye nini?
Nisize nikwambie, jamaa yako kuna mtu anatoka naye. Amini usiamini.
Kwa hiyo wewe umeliona hili limeshindikana, unalitafuta njia nyingine mradi ulitimize la kwako, si ndio hivyo?
Nisikilize, sio nitimize la kwangu.
Ila
Mimi ninachokwambia kiko serious kabisa, na kama ukitaka kuamini sawa, hata ukitaka kuzunguka zunguka na nini, wewe mimi niachie namba zako muda wote, mimi nitakupigia simu uje kujihakikishia mwenyewe, kuja kujionea, afu ndo utajua wana shemeji yangu mnafiki au vipi. Hata tusiende mbali, na kila siku anakutana pale katikati tu hapo, maeneo ya katikati hapo, kama maneno ya kuzusha, kama tumetunga uongo na nini, utakuja kujionea mwenyewe.
Unachosema kweli ya?
Mimi sikutanii shemu wangu, mimi nachokuambia maana yake kipo hili kabisa yani.
Leta simu. Sasa nakupa namba zangu za simu. Ole wako. Ole wako.
Shemu wangu wewe fanya hivyo afu utakuja kujionea mwenyewe maajabu yani. Jamaa kila siku nakwambia yani, mimi namwambia, chamwambia mara nyingi tu yani, mwanangu vitu sivyo hivyo na mtu wako mkali na nini tunajua.
Namba hii.
Lakini amini.
Sasa ole wako. Ole wako.
Ngoja nipige kwanza isije kanigia namba gari. Mimi shemeji yangu bwana nakukubali, alafu mimi nakukubali sana yani. Yaani wewe mwenyewe tu.
Bwana mimi nakupeleka wapi?
Yenyewe inaita. Ngoja kwanza nisikilie.
Unapatikana sasa mtoto. Inawezekana ndo yenyewe vile vile. Hebu ngoja ni save kwanza hapa. Zingine pochaji. Huyu lazima nimpate huyu. Huyu lazima nimpate. Wewe mwacha ruke ruke hivyo kama maharage tu. Hata maharage yenyewe magumu ukinunua dukani, lakini ukienda kwenye sufuria tu. Yanaporuka ruka ndo anavyoivya. Sasa huyu mwache mdogo mdogo hivyo hivyo. Si nani na nini, ataka tu kwenye reli. Kaa kwenye reli napiga mikwaju, pita hivi.